Ukiangalia Mamelodi iliyocheza Mwanza, sijui si Mwanza umesema? Na Mamelodi inayocheza leo ni tofauti, Yanga iliyocheza kule na inayocheza leo ni tofauti. Na maana timu itakayofanya homework yake vizuri ndio itakayopata matokeo. Yanga ana advantage ya mashabiki, home advantage kama hivyo, uwanja wa kwake, mashabiki wa kwake, kila kitu cha kwake. Na muamini Yanga anaenda kupata matokeo mazuri, sina shaka naye.
Mara nyingi sana Yanga wakiwa wanaingia bure, mambo yanakuwa magumu, wanapoteza mchezo. Pengine leo unadhani inaweza ikawa hivyo au rekodi tu zifutwe tuanze upya?
Nishakwambia Yanga haingii huu mchezo bure. Narudia tena, Yanga haingii kwenye huu mchezo bure. Yanga anaingia kwenye tiketi ambazo zimenunuliwa na tajiri wao, sio bure.
Si hawajatoa mfukoni?
Leto haijatoka hela mfukoni, lakini hela iliyotoka imetoka kwenye mfuko wa tajiri, haijatoka kwenye mfuko wa mashabiki. Imetoka kwenye mfuko wa tajiri. Tajiri kaonea huruma wanachama wake. Sisi tunaumia ni nini?
Kwenye kile kipigo cha datu tunasikia bwana, sisi tumenunua tiketi, ndio maumivu yetu sisi, hatujaingia bure. Pengine ikitokea leo kutakuwa kuna maumivu kwa jana, si kweli?
Nisikilize, jana tumenunua tiketi na tumepigwa. Mashabiki bila quality ni sawa na zero. Hata wawe full house, mtu unafungwa vile vile. Sisi jana tulikuwa kibao na tukafungwa.
Na mlijaza uwanja.
Kwa hiyo mimi nadhani wingi wa wachezaji, wingi wa mashabiki uwanjani sio source ya kupata matokeo. Unaweza kuwa uwanjani mkawa wengi na mkafungwa vile vile.
Si mchezaji wa 12
Sawa, lakini ufanye hamasa na uwe na watu wa kuwafanyia hamasa. So unahamasisha washabiki, wachezaji wanaingia uwanjani kama wametoka guest, sio wametoka wapi, wamechoka kweli kweli. Jana mchezaji alikuwa serious, alikuwa ni Kibu. Unanielewa?
Drogba.
Alikuwa Kibu peke yake. Chama ukimwangalia sio yule tuliomzoea. Umeelewa? Saido ndo uji uji, Ayubu Rakledi afadhali, hawa wengine ndo chenga kabisa.
Kuna Mohamed Hussein pale alimficha pesa mpaka akaomba sabu.
Yule jamaa ana kiwango kizuri sana Mohamed Hussein, na ni quality yake. Cha Mohamed Hussein hajaanza kukionesha leo wala jana. Kiwango cha Mohamed Hussein imekuwa constant kabisa. Ana perform timu ya taifa, ana perform vile kwenye ligi, ana perform vile kimataifa. Ni mchezaji mzuri sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wazawa taifa tunajivunia kuwa nao. Tunataja wachezaji kama niambie
Chome, hebu naomba unibebe kule unapoendaga. Uzuri nimefuatilia fuatilia biography yako, umeniambia ni mtu wa Kigoma. Chome, mechi sisi tunacheza na nyie, ukasema kama tutawafunga, kama itatokea nyie mmetufunga sisi, basi uvishwe kanga. Alafu na jana mnakutana na Al Ahly, umetoa ahadi kabisa kwamba ikitokea nyie mmepata ushindi dhidi ya Al Ahly, basi uvunjiwe mayai tray tatu tena mayai visa mdomoni.
Mayai Visa.
Afu kila unalotabiri wewe linaenda vile vile unavyosema. Hebu tuelezane siri ya mafanikio. Unajua wengine tunasumbuka sana kupata mafanikio alafu watu tunao hapo. Wewe mwandishi umeshindwa kumuuliza swali kama hilo.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Mtu mpaka nani kuweka ahadi ujue kuna kitu.
Inawezekana alikuwa na siri zito.
Ndio mimi nakwambia mtu mpaka aweke ahadi sio mchezo. Hebu tuambie ndugu yangu.
Nisikilizeni nikwambie. Mpira ni mchezo wa wazi. Ushanisoma? Mpira ni mchezo wa wazi, hauchezwi chumbani wala hauchezwi sehemu ambayo uko mwenyewe na watu wako. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Performance ya Simba inaionyesha kila michezo ya kimataifa, ina uwezo wa kukufanya uamue matokeo. Sisi mitaa tunayotoka kuna wasemaji kama sisi. Mtaani kwangu kuna waganga, mtaani kwangu kuna watu wa serikali, mtaani kwangu kuna wachezaji na makocha.
Kwa imekamilika.
Yaani mtaani kwangu huko full house, ukikwambia Simba anakufa.
Sema na wewe ni wa Kigoma.
Kwa hiyo ngoja kwanza Mchome. Hapo mtaani kwenu waganga wamloge mnyama.
So wanamloga wale wanaangalia mechi. Wale wanaangalia mechi na wanaiamua. Kwa hiyo mimi nachoambia kitu kimoja. Sawa.
Tukija kwenye mchezo wa leo, ndugu zako jana wameenda Rufiji, inawezekana ndio wameenda kuchukua dawa na nani ya Mamelodi.
Nisikilize, uganga na uwekezaji uwepo. Waganga wacheze uwanjani hapo. Kama umesajili vibaya, sisi tuliwasha uwanja moto pale. Juzi kabla ya mechi tukaona moto moshi unatoka uwanjani na bado tukafungwa. Kwa hiyo waganga waendane na quality ya wachezaji tulionao. Kama Yanga akiroga ana deserve ana wachezaji wenye quality kubwa.
Sasa nyinyi mliwasha moshi ugenini kule na wale wa Saudi.
Wachezaji tunao ndugu yangu, tuliwasha South tukapigwa, tumewasha juzi kwa Mkapa tumepigwa. Kwa hiyo kinachoamua mchezo sio waganga, ni uwekezaji wa wachezaji, kusajili wachezaji wenye thamani na wenye quality, wenye uwezo wa kukupa matokeo nyumbani na ugenini. Ukiangalia Mwananchi ashapata matokeo sana ugenini. Why hapa kwa Mkapa leo? Timu ambayo haijakutana na Yanga inakuwaga bora.
Baada ya kukutana na Yanga ubovu unaonekana. Hata Mamelodi leo si hajacheza na Yanga, tunamwimba ni bora. Baada ya dakika 90 tutamtoa kasoro zake.
Hii leo wana kisasi kwa sababu wakati wanatakiwa kwenda kwenye hatua ya makundi wakang'olewa kipigo cha bao 3-2 kule kwao. Unadhani wanaenda kulipa hii leo hicho kisasi?
Yanga anahitaji leo magoli mengi, iwe kisasi, iwe fairness, iwe nini. Leo Yanga anahitaji magoli mengi. Kwa hiyo leo Mamelodi atake atafungwa, astake atafungwa. Leo hapa mechi haina sare.
Lakini kuna kitu tumezungumzia hapa kwamba quality ya wachezaji lakini pia hata uwekezaji unaotakiwa. Kwa hiyo maana wewe unakubali kabisa kwamba Simba ina wachezaji mbovu pia na hata wachezaji wabovu.
Simba uwekezaji wetu ni dhaifu sana, huwezi kulinganisha na Yanga. Wachezaji tunawasajili tunachukua kwenye ligi dhaifu, wachezaji tunawasajili tunachukua age imeenda. Wakiwa uwanjani unasajili striker wawili lakini kwenye mechi watumii, ina maana ule ni uwekezaji mbovu tuliofanya. Ushanisoma. Ukimwangalia Saido anakosa magoli ambayo hata huyu mtoto ukimpa nafasi anafunga. Ukimwangalia Onana masiala anayoleta kwenye mechi. Jana Onana akapata clear chance kwenye box, anapiga mpira unaenda juu, anavusha mwamba wa juu. We ni mchezaji kweli serious, unaongozwa goli moja, unataka upige kibao kata yani. Sisi tunaita vibao kata mtaani, ufunike yani, upige ule mzungusho yani, ili watu tukae tuseme goli la kama la CR7. Ule ni ujinga na ni utoto na kutokuwa serious. Unacheza na Ahly, bingwa wa Afrika. Wachezaji wa Simba walipaswa jana kuwa serious, na yale masiala yao ndio walifanya mimi nikaamini mchezo wa jana tunapoteza.
Hebu pangia wananchi kikosi chao cha leo.
Wananchi kikosi chao kinajulikana, lakini sasa bado kuna taarifa ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo kupanga kikosi ni kazi.
Kwenye zile 50-50 za majeruhi sasa, hebu wewe pangua zile 50-50.
Yaani kama kawaida mbele pale itakaa ile mapu, mimi ndo nayoijua.
Uone atakaoanza kwa leo.
Ile ni mapu inamaliza. Kwa hiyo wachezaji muhimu wa leo, ile mapu ikipatikana Yanga anapata ushindi. Jamani nashukuru.
Tumalize ya mwisho, namna unavyozungumza ni kama vile kwanza umekubali mziki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kama vile uko pamoja na Dar es Salaam Young Africans, unaombea wapate ushindi leo hii.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake wameanzisha sera ya solidarity kwamba Watanzania tuwe wamoja. Why me? Kwani mimi si Mtanzania? Walisema solidarity forever na tangazo wakatutolea. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwasupport wananchi, lakini mimi ni mshabiki wa timu gani? Ni mshabiki wa timu iliyofungwa jana. Lakini inapocheza Yanga, inacheza Yanga kutoka Tanzania na mimi ni Mtanzania, nimekuja kuwasupport.
Unakubali kweli kweli au kimoyomoyo unafurahi unachekea chooni?
Yanga na wakubali, sasa alitupiga si 5, sasa unampinga kwa kipi?
Mzee Utopolo amesema akimwona Simba anashangilia Yanga, huyu anajipendekeza. Kwa
Sasa ule utopolo, unajua, sikiliza. Ni makosa sana kupinga maoni ya mtu. Ule ni mtazamo wake, amefikiria kwa upande wake, ameona vile ni sahihi. Kwa hiyo na mimi nafikiria kwa upande wangu, naona mimi ni sahihi. Yeah.
Kwa kikosi cha timu ya Simba kwa upande wako, jana kimefungwa goli 1-0. Imani ya mashabiki baadhi wanasema kwamba wanakwenda kupindua meza ugenini.
Ni kawaida yetu.
Baadhi ya watu wanasema kwamba hawezi kupindua meza.
Ni kawaida yetu.
Kawaida yenu kivipi?
Neno kupindua meza tushalizoea, kupindua meza, kufa kiume, tumepambana. Ndio tunavyotolewaga hivyo kila msimu.
Lakini kwa Mkapa atoki mtu, ni jana tu ndo mtu ametoka.
Ahly ametoka na itaendelea kutoka zaidi. Kwa sababu gani? Timu zinaleta masiala kwenye usajili, haziwekezi vizuri. Kama uwekezi vizuri kwa Mkapa hapa, watakuwa wanatoka kila hadi timu ndogo zitakuwa zinatoka hapa.